Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waadhin fi nnasi bil haji, watangazie watu ibada ya hija. Mimi leo nakuja mbele yenu ndugu zangu Waislamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Shekhe wa mkoa wa Pwani, kwa jambo la kuwahamasisha Waislamu kushiriki katika ibada ya hija. Lakini pia ninawahamasisha kupitia kofia ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, taasisi mama, taasisi kongwe, taasisi yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 50 kuwasafirisha mahujaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila matatizo ya aina yoyote. Ndugu Muislamu, na hususan kijana unaisafiri sana Dubai kwa ajili ya business, China kwa ajili ya business, Zimbabwe kwa ajili ya business. Ninaamini umekwenda katika nchi hizo mara nyingi sana, na Mwenyezi Mungu amekufungulia milango ya riziki na faida halali umeipata kubwa sana. Basi hakuna safari iliyokuwa tukufu katika umri wa maisha yako mara moja tu kuishinda safari ya hija kuliko hizo ambazo unazokwenda. Ibada ya hija ni ibada ambayo tukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anakuhamasisha wewe Muislamu wa Tanzania kujipanga kusafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini pia Mheshimiwa Mufti anakukaribisha kusafiri na Baraza lako Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na mimi ninawahamasisha Waislamu wote wa mkoa wa Pwani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa riziki kutia nia kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Gharama za ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2025 1447 Hijiria kupitia Baraza lako Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, gharama zake ni dola 6,200 tu, dola 6,200 tu, au kwa pesa ya Tanzania inayoendana na current ya wakati huu ambao wewe unalipa. Kama mnavyojua kwamba dola ya Kimarekani inacheza usiku na mchana, leo inasoma hivi, kesho inasoma hivi, lakini ni dola 6,200. Pesa hiyo ukilipa, maana yake safari yako yote kuanzia Makka, makazi yako pale Makka, kula kwako, kulala kwako, ziara utakazozifanya katika mji wa Makka, ibada zako zote zinaingia ndani ya dola 6,200. Lakini si hivyo tu, kule Madina al-Munawwara utafika katika mji wa Madina al-Munawwara, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pia ziara zako, kulala kwako, kula kwako, kuumwa kwako, pesa hiyo ya dola 6,200 inatosha kabisa. Basi ninakusihi ndugu yangu Muislamu Mtanzania, ngoja ngoja inaumiza matumbo. Kesho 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 ni kiyama, kesho roho yako itakuwa ameichukua yule ambaye amekukabidhi kwa mkataba maalum. Hamasika hivi sasa, vijana wa Kiislamu wa Tanzania, na wahamasisha sana, twende tukatekeleze ibada ya hija. Lakini kwa kuwa mimi nipo ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, basi ninakuhamasisha safari yako ya hija iwe chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye yeye ndiyo kiongozi mkuu wa mahujaji wanaopitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Na hapa nikupe siri moja kwamba Mheshimiwa Mufti anapokwenda nchini Saudi Arabia, akienda katika ibada ya hija, mbali ya kuwa yeye ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni mgeni wa mfalme. Mfalme ana nafasi ya kuwapokea wale wageni wake, wakakaa VIP, wakafanya ibada ya hija wakiwa VIP. Lakini Mheshimiwa Mufti siku zote anaiacha nafasi hiyo. Kwa sababu gani? Anagalauka pamoja na wale mahujaji wake aliyowasafirisha, lakini pia awe karibu na mahujaji wa taasisi zote ili kuweza kuzikabili changamoto mbalimbali zinazotokea katika mji wa Makka na Madina. Kwa taasisi zote zinazopeleka mahujaji, Mheshimiwa Mufti anakuwa karibu mno. Tena sio kule Makka tu, hata hapa ndani ya Tanzania kabla ya mahujaji hawajasafirishwa kwenda Makka, Mheshimiwa Mufti yupo karibu sana na taasisi zote ili kutatua kero na shida mbalimbali, kuhakikisha kwamba kila taasisi inasafirisha mahujaji wake. Basi ndugu yangu Muislam, hamasika. Ndani ya mkoa wa Pwani, ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Pwani, kuna dirisha la kupokea mahujaji wanaotaka kusafiri kupitia BAKWATA, na ninakuhamasisha usafiri na BAKWATA. Lakini ndani ya wilaya zetu 7 zote za mkoa wa Pwani, Kibaha, Kisarawe, Mafia, Bagamoyo, Rufiji, Kibiti, wilaya hizi zote ndani ya ofisi za BAKWATA kuna dirisha la kupokea mahujaji. Lakini kubwa kuliko yote, matayarisho yote kuanzia mwaka jana na mwaka huu, mtu anatakiwa awe ameyalipa hadi mwezi wa Shaabani. Yani baada ya Shaabani dirisha la hija, la prosesi za hija linafungwa. Sasa tusije tukawapa tabu viongozi wetu kuanza kumpigia simu mfalme, tafadhali tafadhali. Hapana, tulipe mapema kabla ya mwezi wa Shaabani. Kama umetiania kwenda hija, basi njoo ulipe pesa yako mapema ili uwe miongoni mwa wale ambao watakaotekeleza ibada ya hija. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, na hasa vijana, kina baba, kina mama, wote tulipe pesa zetu mapema ili tutekeleze ibada ya hija. Karibu sana ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ili muweze kusafiri na baraza lenu lenye uzoefu wa miaka 50 kuwasafirisha mahujaji na kuwapa ibada mahujaji wakiwa Makka na Madina, lakini pia na kuwapa utulivu na kuwaelezeni katika kila ziara, katika kila eneo nini ambacho kinapatikana katika eneo lile. Utahiji na utarudi na ilmu ya mazingira ya maeneo matukufu uliyowafanyia ziara. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allahumma ij'alna min alhujaji libaitika alharam. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.